Na aliniambia nisikuambie, ni Jeff mwenyewe juu tulikuwa leo nimeongea, ilikuwa jana ama leo nimeongea na Jeff akaniambia, yani ananipressurize sana nikuje, alikuwa anataka nikuambie unitumie fare alafu nikuje tuongee hiyo maneno huko, lakini mi naye venye kulingana na venye nimeambiwa huku ati nisitoke huko.
Eh?
Sasa mimi kenye tu naweza kuambia, mi nimekubali tu kitu yote yenye ilikuwa imesemwa.
Ilikuwa ukweli.
Nimekubali tu.
Mlidozi na yeye mara ngapi? Unajua ni vizuri nijue naishi na nani by the way. Juu naweza leta hata sister yangu mwingine ama mtoto wangu hata Anita akuja baada afanye same same thing.
Hivyo tu ndo mimi hata kama ni uongo, mi nimeona tu nikuambie ni ukweli, ndio sasa yangu kulisha.
Si ati kama ni uongo Meti. Meti, unajua wewe ni sister yangu na tutazeeka na wewe pamoja. Na ni vizuri uniambie ukweli, mimi siwezi kuchukia juu ya mwanaume mwenye hajanizalisha hata mtoto. Ni vizuri uniambie ukweli, nijue mambo venye iko, ndio kama ni yeye nimtoe kwa maisha yangu, unaona? Sasa mimi hata nikipata shida naweza kuhitaji kwa maisha yangu. Na yeye sasa hata tukiachana tutaachana na story kwa imeisha juu sina mtoto wake. So ni better useme tu kitu yenye iko Maureen iko hivi na hivi, or nilidanganywa or tulielewana lakini ilikuwa ni ujinga, unisamee. So ndio kusema hata ikuwe ni ukweli hata ikuwe ni uongo hapo unanichanganya. Si ni better uniambie ukweli. Hata nani nilikwambia Devans nilimwacha juu ya kula mambochi wangu. Pia Jeff ni vizuri nijue tabia zake. Juu unaona ni kama ukimfavor pia naweza leta hata mtoto wangu amalize class 8 Anita akuja hapa aendelee na hiyo tabia. Sasa ni vizuri uniambie ukweli, nijue ukweli yako, unaona? Nikishajua ukweli ndio nijue naishi na nani. Hey.
Sasa what if nikikwambia alafu naye aniwakie kabisa?
Na akikuakia anajua nyumbani atakuja kupiga.
Haezi.
Kwani akikuakia ama bado mnapendana? Na sasa unaogopa nini?
Hapana, hapana, si.
Au yuko karibu na yeye mwenye utasema atakupiga?
Na utamwambia nilikwambia.
Siwezi mwambia. Hiyo ni mambo yangu between me and you.
Okay, ni hivyo tu venye mimi nimekuambia.
Benye uliniambia aje?
Venye nimekuambia tu sahii nimekubali kenye ilitendeka na unisamehe.
Kwa hivyo mlidoze mara ngapi?
Only one.
Only one. Unaweza nikumbusha ilikuwa siku gani? Ama huwezi kumbuka hiyo siku?
Kuna day ulikuja ukapata stima hakuna.
Ehe.
Na Jeff alikuwa huko juu amelala hiyo siku hakukuja huko.
Siku kulinyesha?
Hivyo. Eh?
Siku yenye kulinyesha?
Kitu kama hiyo, but mimi kenye nakumbuka stima haikukua. Tukapata kama tumelala wote.
Ehe.
Hivyo tu.
Hiyo siku ndia sasa mlianza aje ndio mkafikishana hapo?
Mimi yani hata niseme tu yani nililazimishwa tu. Nilazimishwa.
Unajua ndio mtu akulazimishe Meti ataanza hivi na hivi, unaona? Maybe aanze ku sweet talk ama aanze nini ndio ifike hapo. Mtu hawezi toka tu nje na kuangukia, si hata ungepiga nduru.
Yaani mimi sidhani kama tuliongea sana, hakuna kuongea. Tembea mimi ni kulazimisha tu, nililazimisha, sasa singeweza kuongea.
So aliingia akaanza kukudara ama kuliendaje? Ama aliingia tu akakuangukia?
Hapana. Hapana. Siwezi eleza hata.
Ni better ueleze tu Meti, si kwa ubaya. Niko tu man solo. Nataka nijue naishi na nani. Unajua naweza kuwa naishi na mnyama mwenye atanikulia hadi watoto kesho.
Ama uko na yeye hapo?
Jeff ako kazi, kwani leo ni siku gani?
Oh.
Ako job. Mimi hata nani ndiye amenicall tu saa hii Eric. Hata ilikuwa nitoke, tumeongea na yeye sana. Akaniambia before utoke, akaniambia before utoke kwa nyumba, kama unasema bado uko kwa nyumba, pigia sister yako kwanza utoke juu hiyo ni kitu alisema ati amekupromise hataki itoke nje mtu mwingine asikie.
Aliniambia.
Ni kitu anataka ikuwe between me and you, ndio Jeff akae mjinga, sisi watatu. Jeff akiongea uongo yake akae mjinga.
Sawa, mimi naweza nikakwambia, lakini nataka tu nisamehe kwa kupenda kwangu.
Mimi ndakusamee tu, juu ni sister yangu, lakini bora tu nielezee ilikuwa hivi na hivi, ndio hata kama nitaendelea kuishi na yeye ni avoid watoto wangu wasichana, or kama ndaamua kumuacha nijue ni mtu mgani nakaa na yeye, unaona?
Sasa akinipigia simu tena nimwambie nini?
Nani alikupigia jana?
Jeff amenipigia leo yaani alikuwa ananiongelesha tu ananiambia jaribu kuongelesha Maureen na kutumie fare. Nikuje huko tuongee. Tena akaniambia yuko pamoja.
Akasema?
Akaniambia mko pamoja, nisijaribu kukuambia juu angejua ingeleta maneno tena. Akaniambia namba yangu alipata kwa simu yako. Sasa mimi nashangaa mlipatana na yeye aje na mko pamoja.
Alikwambia tuliachana. Tunaona anakudanganya. Si ndio nakwambia ni mwanaume mbaya.
Alisema mlikosana na yeye vibaya, sasa yeye kivyake au kivyake. Alafu namba yake aliiba tu kwa simu yangu, aliambia mtu amchukulie.
Namba hiyo sikumpea. Sasa kutoka ile siku alikupigia leo ama lini?
Hii ni mara ya pili akinipigia. Last akinipigia nilikuwa kwa Kisiagi huko juu. Tena leo amenipigia tu asubuhi na mapema tu. Amenipigia tu na namba nyingine mimi sijui. Akanisalimia tu vizuri. Ndio akaanza kuniita jina ndio nikasikia ni nini sauti yake. Ndio akaniambia ananiomba tu. Ila ni kutext. Kwanza nikamwambia mimi sina credit, sina SMS. Akanitumia credit ya 50 bob. Akaniambia niambie Maureen anitumie fare, ndio nika text. Sijui kama ulipata hiyo text. Ameshinda hivyo tu.
Nilipata. Ameshinda kupigia leo? Amekupigia mara ngapi leo?
Not less than 5 times.
Oh, na hiyo simu ya na hiyo namba ya kazini?
Imeisha na 00 au kitu kama 100 hivi. Hivyo tu ndio mimi naweza sema. Lakini aliniambia nisikuambie.
Na wewe June sister yangu tu, my blood sister, unaweza fika hadi mahali unifanyie hivyo?
Ndio maana niliona niende niambie, because mimi hata niliogopa kukuambia tena, niwaanda tena nilikuwa niliamua tu kutoka huko before vitu zikuwa.
Na sasa sio ni kitu, hiyo si ni kitu ungeniambia before vitu zikuwe wazi. Sasa mbona ulifika hadi mahali ulale na yeye alafu enda waambie Eric? Hata Eric ungeniambia mimi mwenyewe tu tungemaliza mimi na wewe wawili, mtu mwingine angejua. Kama ni Jeff nimfukuze na kama ni wewe home uende na maneno ishe hivyo. Sasa unaona ishafikia Eric, that means ishafika hata huko nyumbani kila mahali. Hizo ni maibu gani kwa familia?
Sidhani kama huku imefika,
Ishafika juu hata mamangu aliambiwa venye alikuwa nyumbani.
Kai.
Na hadi kuna siku Sunita aliniambia kuna siku ulikuwa unasema unatafuta nguo bedroom kwangu na Jeff ako huko. Watu wakicheza kama wanapanda stairs unatoka kwa bedroom. Watu wakirudi chini unarudi kwa bedroom.
Ni sawa basi, mimi nitakubali tu, hakuna shida.
Kwa hivyo hata si mara moja mlidoze na yeye. Juu kama watu hiyo waliona, that means ni kitu ilikuwa inafanyikanga tu.
Hapana, ni once tu, once peke yake.
Uko sure? Sawa.
Nisamehe tu.
Ni sawa, lakini sijui kama hata dada yako anaweza kufanyia hivyo, unaweza sikia aje kivyako yani. Na that's why nilianza na that's why nilianza kuwashuku.
Nimesikia vibaya.
Unajua mimi nikiwashuku sikuwa mimi ni mjinga. Niliona venye vitu zilikuwa zimebadilika kwa hiyo nyumba. Juu mwanzo ulikuwa free na Jeff mnaongea, oh shemeji nini, oh Maureen nimekutana na Jeff kwa barabara oni, lakini kafika mahali ukiona Jeff unakaa ni kama umeona shetani. Nikashangaa nini inaendelea between nyinyi wawili. Tukiwa na wewe wawili uko na furaha, Jeff akiingia umevura. Nikaanza kujijazia, unajua mimi si mtoto mdogo. So akili yenu nilikuwa tu nimeishika, nikasema siwezi ongea juu sijaona, lakini nilikuwa nishawashuku mapema sana. So hiyo kitu ulifanya kama unaona ni mzuri, wewe endelea. Na siwezi kusamea hiyo maneno mpaka ifike kwa familia, kila mtu ajue.
Okay, sawa. Na aliniambia nisikuambie Jeff mwenyewe. Tulikuwa leo nimeongea, ilikuwa jana ama leo nimeongea na Jeff. Akaniambia, yaani ananipressurize sana nikuje. Alikuwa anataka nikuambie unitumie fare, alafu nikuje tuongee hiyo maneno huko. Lakini mimi naye venye kulingana na venye nimeambiwa huku, nisitoke huko. Sasa mimi kenye tu naweza kuambia, mimi nimekubali tu kitu yote yenye ilikuwa imesemwa.
Ilikuwa ukweli?
Nimekubali tu.
Mlidozi na yeye mara ngapi? Unajua ni vizuri nijue naishi na nani by the way. Juu unaweza leta hata sister yangu mwingine ama mtoto wangu hata Anita akuje baada afanye same same thing.
Hivyo tu ndio mimi hata kama ni uongo mimi nimeona tu nikwambie ni ukweli ndio.
Si ati kama ni uongo Meti. Meti, unajua wewe ni sister yangu na tutazeeka na wewe pamoja. Na ni vizuri uniambie ukweli. Mimi siwezi kuchukia juu ya mwanaume mwenye hajanizalisha hata mtoto. Ni vizuri uniambie ukweli, nijue mambo venye iko, ndio kama ni yeye nimtoe kwa maisha yangu.